Na kwa sasa naungana hapa na mganga mkuu wa hospitali hii ya Sekou Toure hapa mkoani Mwanza. Atuambie kwanza ujio wa makamu wa rais kuja kuzindua jengo ambalo ewane ni jengo zuri kweli kweli ambalo limejengwa na TBA. Anasemaje kwa kazi nzuri ambayo imekamilishwa na hatimaye Watanzania wanapata huduma? Karibu sana mganga mkuu.
Asante. Jina langu naitwa Dr. Bahati Peter Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Nyuma yangu mnaliona jengo la mama na mtoto, jengo ambalo limejengwa na TBA. Ni jengo zuri na linapendeza na lina ubora wa hali ya juu. Na jengo hili linatusaidia kuboresha huduma kwa wateja wetu, kwa wagonjwa wote wa mama na watoto. Kama mnavyoona, vitanda vilikuwa vichache na kabla ya jengo hili walikuwa wanalala wawili wawili mpaka watatu na watoto wao. Lakini sasa hivi kila mtu amejinafasi kwenye kitanda chake, hakuna kulala wawili wawili tena. Lakini pia mazingira ya kazi ni mazuri, yameboreka, watumishi wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini pia linawaisha huduma kwa sababu ndani ya hilo jengo kama mnavyoona kuna theater mbili, tuna vyumba vya upasuaji vikubwa viwili, lakini pia tuna vyumba vya kuzalisha wakina mama viwili. Kwa hiyo tunaweza kuzalisha wamama wengi kwa wakati mmoja, hata 20 au 30. Kwa hiyo kwa kwetu sisi hii ni baraka sana kwa Sekou Toure, lakini kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa ya jirani.
Safi. Unaweza kutuambia vipi kuhusiana na kazi nzuri iliyofanywa na TBA katika ujenzi huu?
TBA wamefanya kazi nzuri sana. Hata ukiingia huko ndani vitu vilivyowekwa ni vya kiwango cha hali ya juu na kila mtu analifurahia hilo. Na kipindi chote ambacho tumefanya na TBA kwa kweli walikuwa sio wasumbufu. Wamefanya kazi na sisi kwa ushirikiano mkubwa sana na walikuwa tayari kutusaidia muda wowote tukiwapigia simu kuna hiki na hiki, wanakuja mara moja wanatusaidia, wanarekebisha. Kwa hiyo yani tumepata ushirikiano mkubwa sana, imefanya hata kazi yetu imekuwa nyepesi ya kusimamia ujenzi wa jengo hili.
Unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya?
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi. Jamani, ili jengo letu halijajengwa na wafadhili, limejengwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Ninampongeza sana sana sana. Na sala zetu na za wamama na za watoto ziko kwake. Mungu amlinde, amwongezee maisha marefu ili azidi kuleta mambo mazuri zaidi Tanzania. Tunakushukuru sana mama.
Asante sana.
Yes.
Naam, ni mganga mfawidhi katika hospitali hii ya Sekou Toure hapa mkoani Mwanza akizungumzia kuhusiana na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wakala wa Majengo.